Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu katika ulimwengu na kumletea mwongozo na kumletea dini na kumletea Uislamu, baadaye haitokwenda kwamba umeumbwa na umepewa kile ulichopewa iwe itapita namna hii hii sabahlala. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Maona kwamba kule kuwaumba ni basi tu tumewaumba, baadaye khalas, atakayekufa amekufa na atakayezaliwa amezaliwa, ni hakuna malengo ambayo kwamba tumewaumba kwa ajili yake, au hakuna jambo ambalo kwamba baadaye litafanyika. La, wanadau almawazin alqist liyawm alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ya hisabu, siku ya kuangaliwa, siku ya kutakaniwa, kujulikaniwa aliyefaulu na asiyekufaulu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataweka mizani, ataweka mizanu la adli, ataweka mizanu alqisti. Kila mmoja katika sisi atawekwa katika mizani kama hiyo. Fala tudhlamu nafsun shay'a, siku hiyo haitodhulumiwa nafsi yoyote kwa kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-adl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-muqsit, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ni mwadilifu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ni ahkamul hakimin. Hakuna hakimu zaidi ya Mola Tabaraka wa Taala, ndiye ambaye atatuweka katika mizani, ndiye atakayetuweka katika hisabu na kuweza kutuhesabia kila ambalo kwamba lahitajiwa au lahitajika kuhesabiwa. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliweka katika hali ya qist, ataliweka katika hali ya uadilifu, ataliweka katika hali ya hukumu ambayo kwamba yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Ndugu mpenzi Muislamu, tunapozungumza namna hii tunamaanisha kwamba mja yoyote atakapokwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ahesabiwe katika mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, mja atahesabiwa katika haki baina yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, mja atahesabiwa baina yake yeye na viumbe wenzake, namna gani uliishi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu, baadaye ni namna gani uliishi na viumbe wenzako katika ulimwengu kama huu. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, siku tutakapowekwa katika mtihani, siku tutakapowekwa katika mizani, tuwe ni waja ambao kwamba tutafaulu kwa kupata yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyataka tuyafanye, tuwe ni waja tulioyafanya insha Allah. Kitu cha kwanza ambacho kwamba mja atahesabiwa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kile alichotuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wa huwa fi sakarati al-maut wa huwa fi gharghara, yuko katika lahadhati za mwisho, yuko katika hali ya mwisho. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akitufikiria, akituzingatia, akituweka katika fikra yake, akituweka katika moyo wake, kuonesha kwamba mimi niko na nyinyi nikiwa hai na nikiwa maiti, akisema as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi kama hii anatueleza kwamba Allah Allah as-salah, hakuna kitu ambacho kwamba kitamuokoa mja kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko faradhi, kuliko ibada ya sala. Kitu cha kwanza ambacho kwamba mja atahesabiwa kesho atakapokwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sala. Namna gani swala yako ulisimamisha? Namna gani swala yako uliswali? Namna gani maamrisho ya Mola Tabaraka wa Ta'ala anayotuambia waaqimu sala uliyapokea? Je, uliyapokea kwa mikono? Je, uliyapokea kwa masikio? Je, uliyapokea kwa akili? Je, uliyapokea kwa moyo? Je, uliyapokea maamrisho haya kwa furaha? Je, uliyapokea maamrisho kama haya kwa uvivu? Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura ambayo ilikuwa ni kuwakemea munafiqun, sura ambayo ni kuwakemea watu ambao walikuwa wamekaa wao wanapigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba mja atakwenda kuhukumiwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuambia swala itakapokamilika, swala itakaposihi, swala itakapokubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, abshir fa innal a'mala kullaha maqbula.
Kuwa na bishara, kuwa na furaha, kuwa na imani kwamba maadamu swala yako imekubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ibada zako zote, amali zako zote, toa zako zote zitakuwa zimekubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Turma ila aljanna au turma fil janna, utaingizwa peponi bila ya kufanyiwa hisabu katika mambo mengine. Limadha? Kwa sababu shina linapokamilika hakuna utando ambao kwamba utaharibika, na shina lenyewe ni swala. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao ibada yetu itakamilika kwa kukamilika swala zetu, na hili litapatikaniwa wakati tutakapokuwa na al-ihtimam, wakati tutakapokuwa na at-tafakkur, wakati tutakapokuwa na at-tadabbur haula hadhihi al-ibada, tutakapoitilia umuhimu, tutakapoiangalia vizuri ibada kama hii. Ni wangapi katika sisi ambao wana hamu na faridha kama hii? Ni wangapi katika sisi wana hamu na ibada kama hii, kwa upande wake yeye mwenyewe, kwa upande wa mke wake, kwa upande wa mamake, kwa upande wa ndugu zake, mpaka kwa upande wa watoto wako katika majumba yetu. Watoto wetu swala zao wanaziswali namna gani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakusahau kutuhusia kwamba pamoja na kwamba wewe umefaradhishiwa ibada kama hiyo ambayo kwamba ni ibada ya swala, si kwa nafsi yako peke yako, ni lazima uangalie man hawalaik, watu ambao kwamba unaishi nao, watu ambao kwamba wako karibu na wewe. Ndio akatwambia yu'maru as-sabiyu bis-salati li sab'i wa yudrabu ala tarkiha li ashri. Mtoto anaamrisha swala akiwa na miaka 7, na mtoto anaanza kutandikwa na kuchapwa anapoiacha swala itakapokuwa amefikia miaka mingapi? Miaka 10. Hebu angalia mtoto wako mwenye miaka 20, mtoto wako mwenye miaka 15, mtoto wako mwenye miaka 30, yuwaswali? Utakuta jibu ni kwamba ni la. Je, baada ya kuwa yeye jibu lake ni la, kwamba haswali, wewe umewahi hata siku moja kumwambia mtoto wako, mtoto wangu swala, mtoto wangu toka nyumbani kama uswali, leo hakuna lunch kama hukuswali, leo hulali nyumbani kwangu kama uswali? Umewahi kufanya hali kama hiyo nyumbani kwako? Utakuta wengi katika Waislamu wanatajahal, wanaacha mambo kama haya na wanajifanya ni kama kwamba wao hawafahamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuacha kitu isipokuwa ametueleza, hakuacha faradhi yoyote isipokuwa ametuwekea wazi kazi ambayo amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ewe Muhammad, tumekupatia kitabu cha Qur'ani ambacho makusudio ya kupatia wewe, makusudio yetu ya kukupa wewe kitabu cha Qur'ani ya Muhammad ni uweze kuwaeleza umma wako ambao ni waja wangu kitu gani ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka. Naam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakutoka katika dunia mpaka akaenda zake hali ya kuwa tarakana ala almahajjati albayda lailiha kanahariha, ameenda zake akituacha kama kwamba usiku ni mchana, kila kitu ametuwekea wazi, hakuna kitu ambacho kwamba ametuacha hali ya kuwa leo tuanza kuulizana swala yaswaliwa vipi, saumu yafungwa vipi, haji yafanywa vipi, zaka yatolewa vipi, muamala baina yetu sisi wenyewe wanadamu kwa wanadamu tuendeana namna gani? Hakuna chochote cha mwanzo mpaka cha mwisho, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani, hatukuacha katika bayani, hatukuacha katika dhikra, isipokuwa tumeeleza kwa ubainifu. Ubainifu huo ndio aliopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuja kutufahamisha sisi, kuja kutueleza sisi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amefafanua kila kitu na aliyepewa kutueleza ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, je, unaona kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kuna kitu hakutueleza? Jibu ni la, hakuna kitu ambacho kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam hakutueleza. Ametueleza la mwanzo mpaka la mwisho, na mpaka ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuyaweka katika Qur'ani ametueleza, kwa sababu yeye ndiye al-musharri'u thani, yeye ni mwenye kuweka sheria wa pili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kama utasema kwamba kuna nukta moja tu, sio useme kwamba kuna baadhi ya mambo. Kama utasema kama kuna kitu kidogo tu ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hakueleza, ameenda zake na ameacha, imani yako ina kasoro. Na sio ina kasoro, wewe asli ya imani huna. Limadha? Kwa sababu idda'aita alkhiyana ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, umedai khiana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na ni mustahil kwa mitume alkhiyana.
Kama tulivyoambiwa kwamba sifa ya khiana kwa mitume ni mustahili. Kwa hiyo unapodai kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam baadhi ya mambo hakufafanua, baadhi ya mambo hakutueleza, wewe umeingia katika mlango wa kuenda nje ya mila, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuepushe karibu na milango kama hiyo. Ashahid katika mazungumzo ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia kitu cha kwanza ambacho kwamba mja atahesabiwa kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni swala. Itakaposwihi swala, basi ibada zako zote huwa ni sahali, ibada zako zote huwa ni nyepesi, zitaingia chini ya aslul ibadat ambayo kwamba ni ibada ya swala. Mola tabaraka wa taala tujalie sote tuwe ni waja ambao ibada zetu zitakubaliwa kwa kukubaliwa swala yetu. Kwa namna hiyo ni kwamba tunamwomba Mola tabaraka wa taala atupe himma na atupe uwezo na atupe nguvu na atupe fikra ya kuweza kutafuta namna gani tutaweza kuikamilisha ibada hii ya swala, ili tunapokuja katika kuswali isiwe ni ibara an al-inhina wal istiqama was-sujud. As-sujud al-lughawi laysat sajda shar'iyya, isiyo kwamba tuje tukiinama na kuinuka na mwisho wa jambo ni wakaanna shay'an lam yakun, hakuna kitu ambacho kwamba tumekifanya. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na hali kama hii ya kwamba sisi twainama na kuinuka na hakuna ambacho kwamba cha muhimu tukifanya. Jambo la pili, upande wa pili ni wakati itakapokuwa swala yako haikubaliwa, wakati itakapokuwa swala yako imeanguka, wakati utakapokwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fatatanakasu ra'suka, kichwa chako kiende kiiname. Limadha? Kwa sababu salawatuka lam tuqbal, swala zako hazikubaliwa. Basi fahamu hata ibada zote ukawa umezifanya kwa uzuri, umezifanya kwa umakini, umezifanya ala ilmi, fahamu ibada hazikubaliwa. Limadha? Kwa sababu aslu ibadat lam tuqbal, asli ya ibada ambayo kwamba ni ibada ya swala haikukubaliwa. Fa kaifa tuqbalu alfuru' idha lam tuqbal au idha lam yuqbal al-asl? Vipi itakubaliwa far'i? Vipi utando utakuwa ni mzuri? Vipi matunda yatakuwa ni mazuri wakati itakapokuwa mti wenyewe hakuna? Huwezi kupata matunda aslan itakapokuwa hakuna shina la mti. Mwenyezi Mungu inshallah asituweke katika hali hii ambayo kwamba ni ya kutupelekea sisi swala zetu kutokubaliwa. Hayo ni mengineo yote, ni lazima tusimame Waislamu kutaka kujua ibada zetu, kaifa tuqbalu ibadatuna, kaifa tuqbalu ta'atuna, kaifa tuqbalu a'maluna. Sio kwamba uje tu msikitini kwamba mimi nina hamu na nina himma na kwenda kuswali, lakini utaswali vipi? La, ma'al qaum idha qamu qumna wa idha sajadu sajadna tuqbalu a'malu alqawm wa tutraku anta. Zitakubaliwa ibada za watu na wewe utakuwa huko na wao, uko na wao tu kidhahir, lakini watu wamesoma, watu wameelewa, watu wamefahamu namna ya kufanya ibada zao, wewe umeachwa nje ya daira. Ingia ndani ya daira pamoja na watu. Watu wakienda kusoma kutaka kujua ibada zao kaifa tu'mal, na wewe nenda ukasome. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila mtu ambaye kwamba anafanya amali bila ya kuwa amali kama hii ana ilmu nayo, basi a'maluhu marduda, ibada yako haikubaliwi, ibada yako itarejeshwa, ibada yako haitosihi. Turudi katika kusoma ilmu yetu, turudi katika kusoma wajibati zetu. Naam, kama tunavyosema mara kwa mara, si lazima kila Muislamu au kila mtu asome awe yeye ni bahari amesoma ulimwengu wa saba. La, sio lazima hivyo, lakini kuna ilmu ambayo kwamba ni fardhi ya kila Muislamu, ni lazima aisome. Ma huwa hadha alilm? Hii ni elimu gani? Ni ilmu ambayo kwamba itasimamia ili uweze kufanya ibada yako kwa njia ya asiha, ili uweze kufanya ibada yako kwa njia ya ukamilifu, ili uweze kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya usawa. Mimi sikusoma bwana, mliosoma ni nini? Haya ni maneno batila, hizi ni alfadh ghairu sahiha. Naam, wako wale ambao kwamba wanasoma mpaka kupita katika kujua wajibati zao, katika kumjua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sunna na inakwenda mpaka inafika katika almubah. Lakini kuna alilmu alwajib, ni ile ambayo kwamba mutawaqifun ala ma'rifati kaifa ta'budu rabbak, kaifa tusalli wa kaifa tasum wa kaifa tahujj wa kaifa tuzakki. Haya yote ni lazima kila Muislamu asome, wala hakuna hujja wala hakuna makhraj. Ni lazima kila Muislamu utaulizwa ibada yako ulifanya namna gani. Aya Allah, mimi sikujua, mimi sikusoma. Ni nani aliyokuambia usisome? Yule aliyokuambia ufanye ibada ndiye aliyokuambia usome namna ya kufanya ibada. Ata'atahu min huna wa khalaftahu min huna.
Umemtii kwenda kufanya ibada na umemkhalifu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kwenda kutaka kujua namna gani utaifanya ibada kama ile. Fa'lam awwalul wajibat ma'rifatu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa awwalul wajibat ma'rifatu kayfa ta'budu rabbak, vipi utamwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio wajibu wa mwanzo. Ashahid wal khulasa, usirefushe sana katika mlango huu, tufahamu kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala atakihesabu ni kile ambacho kwamba ni ma bainahu wa baina abdi wa baina abdihi, ay baina al-abdi wa rabbihi subhanahu wa ta'ala. Nalo la kwanza ni swala. Jambo la pili, haki ya pili ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atahesabu ni ma baina al-abdi wa bainahum al-bain. Jambo la pili ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala atalihesabu ni huquq mutaalliqa baina al-ibad ba'dhum al-ba'd, baina ya waja wenyewe kwa wenyewe, baina yako wewe na jirani yako, baina yako wewe na Muislamu mwenzako, baina yako wewe na ndugu yako, baina yako wewe wa man hawalaik, wale wanadamu namna gani uliishi nao. Wa awwalu ma yuhasabu ad-dima, jambo la kwanza ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala atalihesabu ni ma yataallaqu bid-dima, yale ambayo kwamba yanafungamana na damu. Tahadhar wantabih ya muslim, wantabih ya mu'min, ogopa damu ya mwanadamu umuman na uogope damu ya Muislamu hususan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokusimamisha na kutaka kujua vipi shingo yako imefungamana na damu ama haikufungamana, utakapopatikaniwa kwamba shingo yako haikufungamana na damu ya mwanadamu yoyote, fa abshir, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na useme alhamdulillah, wewe minal muflihin wa minal faizin, ja'alna Allahu wa iyyakum minhum. Wa in kana al-amru ghayra dhalik, utakapopatikaniwa kwamba una kitone kidogo kabisa katika damu ambayo kwamba ilikuwa umeingilia bighairi haq, pasina haki, fahamu kwamba amruka ila al-khatar, wewe unakwenda katika hatari, unakwenda katika danger. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo kama hayo. Kitu cha kwanza ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala atakihesabu baina ya binadamu wenyewe kwa wenyewe ni damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuhesabu, atakapoona kwamba hukuhusika katika jambo lolote ambalo kwamba ni la kumuudhi Muislamu mpaka kufikia kwenda kumwaga damu yake, wewe utakuwa katika waja ambao kwamba uliofaulu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, hatoacha kuwa Muislamu, hatoacha kuwa mu'min kwamba yeye anagaragara na ameenea na yuko na nafasi na yuko na wasaa katika dini yake, ma lam yusib daman haraman, wakati atakapokuwa ameishi katika ulimwengu, wakati atakapokuwa ameishi katika dunia, hali ya kuwa hakugusa wala hakupata wala hakuingilia damu ya Muislamu ambayo kwamba ni ya haramu. Naam, tunaposema damu ya Muislamu ambayo ni haramu, je, kuna damu ya Muislamu ambayo kwamba ni halali? Naam, hunaka alba'dhu huqinat dima'uhum wa hunaka alba'dhu hudirat dima'uhum. Kuna Waislamu ambao kwamba damu zao zimelindwa na damu zao ni muhtaram na damu zao ni karima. Wa bilmuqabil, kuna wale ambao kwamba damu zao tayari ni ghair muhtarama, muhdara mahdhuru dam, wale ambao wanafaa kuuliwa. Ni wapi hao? Ni wale ambao kwamba wanakwenda kuingilia katika mipaka ya hudud ambazo zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapokwenda kuvuka mipaka ya sheria, Muislamu anapokwenda kuvuka adabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa ameingia katika al-khatul ahmar, mstari mwekundu ambao kwamba wekundu ndio rangi ya damu, kwa maana ya kuwa damu yako tayari ushaipeleka katika sehemu ya danger. Muislamu ambaye kwamba amezini, huyo tayari ima azani muhsin au azani ghairu muhsin. Muislamu ambaye kwamba ameiba, hakadha alhududu maarufa fi shari, hudud na zile haki ambazo kwamba ziko katika sheria zinajulikaniwa ni maaluma. Muislamu aliyozini anapigwa hadi, Muislamu aliyoiba anakata mkono. Lakini je, nikimshika Muislamu barabarani ameiba, nimtie kamba, nimfunge, nimtie kabari, nenda nimkate mkono? La, sio wewe, intabih, sio wewe ndio ushike Muislamu amezini uende ukamchape, uende ukamtandike, uende umpige mawe. Sio wewe bidhat, ni sheria ya Kiislamu, mpeleke katika sheria ya Kiislamu. Hakuna sheria ya Kiislamu utafanyaje? La, intabih, ibqa fi hududik, kun mutaaddiban ya mu'min. Wewe si kazi yako kusimamisha hudud mpaka ufikie martaba ya kwamba wewe umepewa funguo za kusimamisha hudud. Lau kila mu'min, lau kila Muislamu, lau kila mwanadamu atakuwa amepewa ruhusa, bwana, utakaloliona katika ulimwengu basi lisimamishie hadi. Hebu sisi hapa leo tungekuwapo.
Tusingekuwapo. Kwa sababu gani? Ingekuwa mafasidi ni mengi, pengine hii zama yetu pia isingefika, ungekuwa ulimwengu ushangamia kuanzia zama hizo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameweka sheria, na sheria ina mipaka yake, na kila jambo lina mafunzo yake, na kila jambo lina mikakati yake. Muislamu anapoiba anakatwa mkono. Ni nani anayemkata mkono? Ni al-hakim au hakimu muslimin ndiye anamkata mkono. Hakuna al-hakim ya ustadh. Naam, hakuna al-hakim mwenye kumkata mkono, hakuna. Sasa madha baad, mimi ni mkate, wewe ni hakim. Hakuna pale pale. Ni kwamba wewe huruhusiki kufanya lolote katika ahkamu za sheria. Naam, kufikisha iko katika sheria, na kufikisha ina masharti yake. Usiende ukasema neno kumbe umejipeleka mwenyewe jela. Intabih, leo Waislamu wengi wanaingia katika matatizo. Bahati yao kubwa ni kwamba sheria ya Kiislamu hakuna, daula ya Kiislamu hakuna, iqamatul hudud hakuna. Leo ni wangapi Waislamu wanamwambia mtoto ondoka wewe mwana haramu? Unajua maana ya mwana haramu nini? Mwana haramu ni mtoto ambaye kwamba amezaliwa nje ya ndoa. Unaposema mwana haramu, unajua umemaanisha nini? Umemaanisha kwamba babake na mamake wamezini. Wewe tayari wafaa kushikwa katika sheria ya Kiislamu. Mbona nimeshikwa? Umesema kwamba huyu mamake na babake wamezini. Mimi sikusema hivyo. Umesema nini? Umesema kwamba wewe huyu mtoto mwana haramu. Mwana haramu inamaanisha nini? Mwana haramu inamaanisha kwamba babake na mamake walifanya nini? Walizini, ndio yeye akatoka mwana haramu. Sasa nini baada ya hapo? Wewe ulioshikwa na kauli kama hii, nenda ukalete mashahidi watatu baada ya wewe. Uwe mashahidi wangapi? Wanne. Ukiwapata mama na baba wanasimamishiwa hadi, wanapigwa mijeledi 80 au kama hadhi ya zina. Wasipopatikaniwa wewe unapigwa hadhi. Hadhi ya nini? Haddu rami, hadhi ya kusingizia, hadhi ya kusema maneno ambayo kwamba hayana adabu katika sheria, hadhi ya kusema maneno. Uislamu wenyewe haukutoa ruhusa kwa haraka haraka. Uislamu wenyewe haukuweka katika mipaka ya chapchapu kuingilia. Angalia, kumewekwa mashahidi wanne. Ukaenda mahali ukamwona Muislamu yuko juu ya mwanamke na mpaka ukaona dhakari yake iko ndani ya farji ya mwanamke, huna ruhusa kusema. Nenda kwanza ukarange, ukozunguke, ukatafute mashahidi watatu baada ya wewe uje uwashuhudilishe, bwana, angalieni nyote watatu mmeona, sisi ni wanne, tumefanya nini? Tumeona. Sasa hapo nyinyi wanne kwa pamoja mnafaa kwenda kwa kadhi na hakimu wa Kiislamu kwenda kumweleza. Okay, umekwenda kuwatafuta, umekuja umefika watatu, umeenda kumtafuta wanne, ukija watu washaenda zao, lakini sisi watatu tumeona. Mkienda kutoa habari hiyo kwa hakimu, utapigwa nyinyi watatu mjeledi. Angalia namna Uislamu ulivyochunga mwanadamu, angalia namna Uislamu ulivyokuheshimu wewe mwenyewe, uko ndani ya binadamu. Usione kwamba umheshimu yule ambaye kwamba ulikuwa wataka kumfikisha katika haki lakini hakufika. Uislamu umechunga mwanadamu, Uislamu umechunga damu ya mwanadamu usije ukaingilia bila ya haki. Kwa hiyo wewe kama fardan, si haki yako kusimamia haki ya kufanya haddi min hududi alislam. Intabih ya mu'min, intabih ya muslim, chunga ulimi wako. Watu wataingizwa motoni nje ya kwamba ndimi zilizowaingiza katika moto, wal iyadhu billah. Hakuna kitu ambacho kwamba cha muangamiza mwanadamu zaidi ya ulimi wake. Kinyama kidogo lakini matatizo yake makubwa. Chunga ulimi wako, fuata adabu za Uislamu, fuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fuata adabu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema Muislamu atakuwa yuko safi kabisa, Muislamu atakuwa yuko mwepesi, Muislamu atakuwa yuko na raha, yuko na wasaa katika dini yake maadamu hajaingilia damu ya Muislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi nyingine anatuambia, man aana ala qatl muslimin bighairi haqqin walau bi shatri kalima laqiya Allah subhanahu wa ta'ala wa maktubun ala wajhihi ayisu min rahmatillah, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yoyote ambaye atasaidia katika kumwaga damu ya Muislamu bila ya haki, yoyote ambaye atasaidia kumwaga damu ya Muislamu bila ya sheria. Naam, iko kusaidia kumwaga damu ya Muislamu kwa sheria ni kama tulivyosema, kitu kimesimama na sheria ya Kiislamu iko, na wewe umeshuhudia kwamba makosa yanafanyika, nenda ukawatafute watu uje uwaoneshe, mshuhudilie nyote wanne kwamba jambo lafanyika, sio watu wajifungia ndani ya nyumba. Uone kwamba dhakari ya mwanamume iko ndani ya farji ya mwanamke, si zinaa? Unashuhudia, lazima ushuhudilie zina. Mwanamke na mwanamume kukutana sio zina, ushuhudilie. Kwa hiyo ukishuhudia mwanamke na mwanamume wako ndani ya chumba wamejifungia, hata ukawakuta wameshikana, hata ukakuta yule amemlalia yule, maadamu hujapeleleza mpaka ukaona kitu kiko ndani, bado wewe hujafaa kushuhudia. Uislamu umekuchunga wewe, usione kwamba umemchunga yule, kwa sababu yule ukitoka ukienda Angalia na kwenda kupeleka udaku, wewe ndio utatiwa mbati na wewe ndio utakwenda kupata madhara. Kwa hiyo intabih ala nafsi, jiangalie nafsi yako. Kwa hiyo Muislamu atakuwa katika fusha ndani ya dini yake maadamu hajaingilia damu ya Muislamu. Na yoyote ambaye atasaidia katika kumwaga damu ya Muislamu bila ya haki, ama kwa haki yeye kuna thawabu pia, lakini leo utasaidia damu ya Muislamu kumwagika tena bila ya haki, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema utakwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kila mmoja anatarajia aende akakutane naye hali ya kuwa anaona furaha ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye. Mola ambaye kila Muislamu anatarajia aende akakutana na Mola wake hali ya kuwa kukutana kwake itakuwa ana haja na atakuwa ana hamu na atakuwa na furaha. Lini? Mata alqa rabbi, lini nitakutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe uende ukakutane na Mola wako hali ya kuwa umeandikwa katika uso wako ayisu min rahmatillah wal iyad billahi tabaraka wa ta'ala. Huyu aliyekuja kwangu mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala atasoma katika uso wako, huyu amekata tamaa katika rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa utasomwa katika uso wako na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba umekata tamaa na rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, madha ba'd maladhi tartaji ba'da dhalik, ni kitu gani ambacho kwamba wakitarajia baada ya hapo? Ikiwa umekata tamaa na rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe watarajia nini baada ya hapo? Ni lipi lilokupelekea wewe kwenda kuandikwa namna hiyo? Ni kwamba wewe ulisaidia kwenda kumwagika damu ya Muislamu, hata kama ni kwa neno moja, amchapeni huyo bwana, msimwache. Watu walikuwa wanataka kumwacha, lakini fulani amesema mchapeni, akachapwa, akatandikwa, akapigwa, akakatwa, akachinjwa. Wewe utaingia katika hali kama hiyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe katika hali kama hizo. Mwenyezi Mungu atupeleke kwake yeye tabaraka wa Ta'ala hali ya kuwa tuna al-ishtiyaq, hali ya kuwa tuna mahaba, hali ya kuwa tuna hamu, mata nalqa rabbana, lini tutakwenda kumkuta Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Tukienda kumkuta Mola wetu tabaraka wa Ta'ala, na yeye awe na hamu kutaka kukutana na sisi. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'ah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'ah. Atakayependa kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na Mola wake naye anapenda kukutana naye. Wewe jiangalie, je, uko tayari sahihi kuondoka kwa kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa wapenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fa rabbuka ahwaju ilaika, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi na ana haja zaidi kukutana na wewe. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala hachukii kukutana na mja wake yoyote. Limadha? Kwa sababu yeye ametuumba ili sisi tufaidi kwake yeye, kwa sababu yeye ametuumba na akitupenda ametupa tu mtihani mdogo upite ya Muslim, mtihani mdogo uende mbele yake Subhanahu wa Ta'ala ukapate an-naimu al-abad wa saada al-abadiyya. Lakini ufanye mambo hapa mpaka wewe uwe unachukia kukutana na yeye na yeye atachukia kukutana na wewe. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a, atakayechukia kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Tabaraka wa Ta'ala na yeye atachukia kukutana na yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tunapenda kukutana na yeye na yeye apende kukutana na sisi insha Allah. Man aana ala safki dami muslim, mwenye kusaidia katika kumwaga damu Muislamu, hata kama ni kwa sharti ya kalima, nusu ya kalima, kalima kidogo ukasema nikasaidia, utakwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa umeandikwa katika uso wako aisu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hizi. Wakati mmoja Saidina Umar zama zake ilikuja habari kutoka Sanaa, ikamjia Saidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu akiwa Madina kwamba watu 9 wamepambana na wakaafikiana kwenda kumuua Muislamu. Muislamu fulani ameuliwa na watu waliomuua ni watu 9. Unajua Saidina Umar alisema nini? Alisema wote 9 wakatwe vichwa. Watu 9 walikatwa vichwa kwa ajili ya nini? Ya mtu mmoja. Damu yake yule ni nzito, damu yake yule ni maasum, damu yake yule ni mahfudh, lakini hawa 9 damu yao ni mahdhur. Saidina Umar alikata watu 9 vichwa kwa ajili ya damu ya mtu mmoja. Masahaba baadhi yao wakalalamika kwambia, ya Umar, atisatun biwahid, wakata vichwa 9 kwa ajili ya kichwa kimoja. Anasema intabihu, lau ingelijia habari kwamba Sanaa nzima imemkata mtu mmoja kichwa, Sanaa nzima, dunia nzima, ulimwengu mzima imeshirikiana katika kumuua mtu mmoja, wallahi laqataltuhum jamia, watu wote ningewaua. Kwa nini kuuliwa watu wote kwa ajili ya mtu mmoja? Kwa sababu wale watu wote wameshirikiana katika kuingilia damu iliyokuwa imehifadhiwa. Unapoingilia damu ambayo imehifadhiwa, damu yako inatolewa hifadhi, inamwagwa. Kwa hiyo damu ya watu wote duniani kumwagwa kwa ajili ya damu ya mtu mmoja ni duni kuliko ile damu ya mtu mmoja. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ile damu yake ilikuwa imehifadhiwa.
Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni waja ambao tunachungana baina yetu sisi kwa sisi, tupendaneni, tuhurumianeni, tujalianeni, kila mmoja amjali mwenzake. Intabihi, usiingilie jambo ambalo kwamba litapelekea katika lile unalolifanya kwenda kuuliwa mtu, kwenda kutukana mtu, kwenda kupigwa mtu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wote duniani wamesalimika na yeye kutokamana na ulimi wake, kutokamana na mkono wake. Naam, pengine kwenda kupiga piga watu, wewe ni muoga, huendi kupiga watu, lakini kutukana, mashaallah, wewe kila saa wasengenya, wewe kila saa watia fitna, wewe kila saa wasema hivi na hivi. Kwanza jambo la ghiba ndio limeenea katika umma, wakati umeisha. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la khairi, tuepuke kila madhara, tuingilie kila ambao ni mazuri, tukakutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa tuna furaha na yeye na yeye atuna furaha na sisi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa anna alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.